Swala la mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Anthony Diallo kusema kwamba uongozi wa nchi alipewa mtu mwenye faili Mirembe, Mirembe ikiwa ni hospitali ya vichaa Dodoma, limezidi kuibua mjadala na mwitikio kutoka kwa watu mbalimbali. Leo hii ikiwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam ndugu Kate Kamba akiwa anaongoza kikao cha wakina mama, naye amelitolea tamko leo akisema kwamba ndugu huyo, ndugu Diallo, amekuwa ni mnafiki, kwani alipokuwa Magufuli yuko hai hakuwahi kumweleza chochote kuhusu kasoro za uongozi wake, iweje leo afariki aanze kumpaka matope kwa maneno ya kashfa kama hayo. Hem, jaribu kumsikiliza ndugu Kate Kamba hapa na kisha nawe utatoa maoni yako kuhusu hiki kinachoendelea.
Usiku, hasa mimi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam nilikuwa na huzuni mbili. Huzuni ya kwanza ni tamko la mwenyekiti mwenzangu mkoa wa Mwanza. Maumivu niliyoyapata baada ya kuona lile tamko yalikuwa makubwa. Baya zaidi, ambalo ni baya zaidi, ni kwamba naishi na wewe nikiwa hai, unakuwa mnafiki, unakaa na mimi alafu nakufa baada ya kukujengea heshima, baada ya mimi kujenga heshima ambayo Tanzania nzima imeona, wewe unataka kutia tope. Wewe nani? Wewe ni binadamu kama yule aliyekufa, mbona usipambane naye akiwa hai? Dini zote zinakataza mnendee mema marehemu, na sio mema unayomnenea ya kumpendelea, yale yanayoonekana, na tunakiri nchi nzima kwamba amefanya kazi. Kwa sababu Star TV haikupewa upendeleo, ndio imekuwa issue. Kwa kweli.
Ya kwa mjadala unaendelea kama ulivyosikia, licha ya bwana Diallo jana kutoa ufafanuzi na kusema kwamba yeye hakumaanisha Magufuli, alimaanisha kwa wakati ujao kwamba nchi inaweza ikaja ikatolewa kwa kiongozi ambaye ana faili Mirembe, kwa hiyo watu wawe makini. Lakini naona huu ufafanuzi wake kama hujaeleweka kwa watu, unaona ni kwamba alikuwa anamaanisha walichokimaanisha, alikuwa anamaanisha walichokielewa mwanzoni. Kwa ndo kama hivyo, hebu jaribu nawe kutoa maoni yako hapa, kama wewe ulimuelewa ufafanuzi wake au vipi.